Hadithi al-Qudusi al-Jalil, Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema idha gharratka quwwatuka, kwanza zitakapokudanganya nguvu zako, una nguvu pengine za kiwiliwili au dola au umetegemea mali nyingi. Idha gharratka quwwatuk, itapokuwa zimekudanganya nguvu zako kama za kiwiliwili, nguvu ya dola, nguvu ya mali, unaulizwa swala moja tu, falimadha stahkamat fika shahwatuk, kwa nini ikachukua hukumu ndani ya mwili wako shahawa yako? Kwa nini imechukua command? Shahawa imechukua command ya kumtoa mtu akili, mwandazimu kamili. Hapo yanapokuja matamanio, binadamu anakuwa mwandazimu kamili, nusu ya utu wake unaondoka au utu kamili unafutika. Sasa anakuwa mnyama, mnyama, mnyama kuliko mnyama, bali wanyama bora zaidi. Ulaika kal an'ami bal hum adallu, wao wanakuwa ni kama wanyama, bali wanyama ni bora zaidi, wao wamepotoka zaidi. Dunia itakuthibitishia hayo. Mwingine apatikane kwa angalau woga wake wa kuingia kwenye ghadhabu za Mwenyezi Mungu za uchafu wa zinaa, apatikane atumie akili yake aseme kwamba mimi nitafanya masturbation, nitatumia mtindo wa kujichua mwenyewe nafsi yangu, ili nini? Ajisaidie itoke ile shahawa. Shahawa ile imekuwa inamsumbua kiasi ambacho sasa akili yake imekuwa haifanyi kazi. Kama ni mwanafunzi yuko darasani, mwalimu anasomesha, yeye atakuwa absent minded, akili yake iko mbali. Sasa imekuwa akili yake inasafiri katika mambo ya matamanio. Mwalimu pale amekamata chaki, anafahamisha, yeye katoa macho, na pengine ataonekana kwa dhahiri kwamba ndo anaofahamu zaidi, maana katoa macho zaidi kuliko wengine wote. Kumbe hayupo darasani, yuko katika mambo ya matamanio. Kama atakuwa mwanafunzi, na kama atakuwa mtu mzima na kazi yake ameajiriwa pahala, basi maelekezo aliyopewa pale kazini yeye hanayo kichwani mwake. Sasa akili yake iko vipi, leo mimi nitaweza kukidhi mahitajio yangu ya kiwiliwili? Na kwa hivyo huenda akaamua kuachilia mbali wadhifa aliyopewa wa kazi muhimu. Pengine pale alipo yeye ni mlinzi, watchman, mwangalizi. Pengine hapo alipo yeye ni askari, mtunza amani za roho za watu na mali za watu. Akaachilia mbali kutunza ile tahamaki, akaonekana anaadhiriwa, anavuliwa nguo, anakashifiwa. Hii ni kuonyesha wazi ya kwamba haya matamanio, shahwa, yanachukua nguvu kwetu sisi katika viwiliwili kiasi ambacho mtu hawezi kujicontrol. Ilivyokuwa ni hayo, basi ina maana kwamba Mwenyezi Mungu kutuumbia viumbe katika jinsi ya binadamu wawe na hali ya kuvutia, mwanamme avutiwe na mwanamke na mwanamke avutiwe na mwanamme. Ama hapa zimekamilika neema za Mwenyezi Mungu, binadamu akitaka asitake atathibitisha hayo. Na Mwenyezi Mungu anasema sanurihim ayatina, tutakuwa tunawaonyesha watu dalili za ukweli wa maneno yetu ya Qur'an, fil afaqi, kuanzia katika pembe za angani, wa fi anfusihim, na hata ndani ya nafsi zao. Mwenyezi Mungu kafanya mambo katika nafsi zetu. Mambo gani hayo? Kama hilo jambo la kuweka matamanio, kuweka manii, kuweka shahwa katika nafsi zetu imekuwa jambo kubwa mno. Hatta yatabayana lahum, mpaka itawabainikia wao, annahu alhaqu, kwamba naam, Qur'ani bwana imesema kweli. Wa idha gharratka quwwatuk, zitakapokudanganya nguvu zako kwamba una maguvu sana, nguvu uzipate wapi? Kama kweli una maguvu, falimadha stahkamat fika shahwatuk, mbona basi imechukua hukumu za kutoa amri, zinakuamrisha matamanio yako, yanakuamrisha shahawa yako inakuendesha mbio.
Hata mtu awe na starehe gani nyumbani kwake, yeye ni multi billionaire, anabadilisha mutukari kama anavyobadilisha shati. Mathalan, yeye na nyumba yake ni kasri na swimming pool humo humo, hamno kisichokuwemo humo, lakini haitokamilika raha yake mpaka.